Kamili, muda wa tusheni usaizi, kachukua daftari uende tusheni. Sawa? Ah, nenda mwanangu wahi kurudi.
Nataka huyo aondoke humu ndani, uende ukampangie. Na mimi ndo nataka nibaki humu ndani.
Sasa mimi nikuelekeze kitu hichi kimoja, na hiyo ni ukae na kujua. Wote mnisikilize hapa ndani. Mimi ni baba mwenye nyumba, sawa? Kama mimi baba mwenye nyumba na aliongea mimi, naomba wote mnisikilize. Sijui mnielewa.
Kwani mimi mume wangu nina shida gani?
Sijakwambia una shida. Wewe nyamaza, unisikilize mimi.
Sawa mume wangu.
Ulivikuja hapa, ulikuta nyumba imeshajengwa, huyu mimi nimeshamuoa na wanangu nakaa nao hapa. Sawa?
Nadhani nishaongea, haijalishi kwa chochote.
Sasa nikuelekeze vipi? Chochote utakitaka wewe hapa kuondoka, utaondoka wewe, sio huyu.
Na mimi ndo nishasema.
Sawa? Mke wangu bi mkubwa ataendelea kubaki hapa. Kama unataka nikapange, nikupangie wewe nje na hapa. Sawa? Kama unataka wewe ukae hapa, utafata masharti ninayotaka mimi. Hakuna yangine.
Mume wangu, mimi naenda kuangalia mboga jikoni.
Nenda, nenda, nenda mke wangu.
Asante mume wangu.
Wala usio na wasiwasi.
Asante mume wangu.
Ni wewe nifuatisikilize mimi.
Asante mume wangu.
Ah, nenda, nenda.
Asante mume wangu. Asante mume wangu.
Haya, nenda. Wewe. Wewe.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Nimepata sadaka, unatoa utoi?
Sitoi sadaka.
Iwe isiwe, sadaka lazima utoe kivyo vyote vile.
Sitoi sadaka.
Unajifanya mbishi,
Mimi ni ndio mbishi wa mbishi.
ngoja.
Fanya unachokiweza kukifanya.
Ndio nimeshasema.
Wewe hapo nakuelekeza hivyo. Hili swala la kiburi kiburi chako huko sio hapa nyumbani kwangu. Unaweza upumbavu hapa. Hao wanawake gani hapa? Na ndio maana wazee wetu walishasema tuna vioo tuangalie na tuulize. Hizi kabila za ovyo ovyo tuziokota okota hapa za kipumbavu. Ya upumbavu gani huu?
Donge lako ni la bure, donge lako ni la bure, hutopata kitu kwangu. Donge lako ni la bure, donge lako ni la bure, hutopata kitu kwangu. Bahati ya kwangu huwezi kuziba, amenipa Mungu wala sikuiba.
Baba Kapilima, mimi naenda sokoni kuangalia mboga.
Naam. Niambie mke wangu. Oh, sawa sasa. Unakwenda, naomba usichelewe.
Sawa.
Maana ule mpango wa safari nao umeshakaa sawa.
Ah,
Ili ikiwezekana kesho au kesho kutwa uweze kuondoka kuelekea nyumbani.
sawa kabisa.
Mimi utaniacha, mimi nitakuja.
Ah,
Sawa. Sasa muangalie na mtoto sijui anacheza wapi huko kwa marafiki zake.
yupo huko kwa wenzake.
Ah, basi sawa, haina shida. Mimi nitabaki naye, wewe nenda ili uwahi kurudi. Kwa makini mama.
Haina shida.
Angalia wasikusimamishe simamishe. Ah, mke wangu huyo.
Odi.
Karibu. Karibu sana mwanangu.
Asante.
Viti vipo kwa fundi, karibu hapo.
Haina shida.
Viti tumpeleka kwa fundi.
Nishafika mbona? Haina shida. Vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Ndio leo mwanangu kuja kunitembelea.
Unajua tena kiskuli.
Kwa kiskulu kurudi kiskulu ndo nalala kiskulu mbona nichanganya.
Muda, yani time.
Wewe unaleta ugumu, wewe unachanganya nicholesha nini?
Amna. Vipi sasa?
Fresh ndugu yangu.
Mtushughulishi, kwani penzi letu bado bichi, lidumu tuishi, oh baby tuishi, raha nazohisi ananishawishi, akinita switi namwitaga wife to be, namfunika kote akitoka kwa shawa akifuata chosho. I love you the most, my flower will not let you go. Mtu shughulishi, kwani penzi letu bado bichi, lidumu tuishi, oh baby tuishi, raha nazohisi ananishawishi, akinita switi namwitaga wife to be, namfunika kote akitoka kwa shawa akifuata chosho.
Blank.
I love you the most, my flower will not
Mambo
Poa.
let you go.
mzima?
Mzima.
Mtu shughuli
Mbona umechelewa sana?
Kuna kazi nilikuwa nafanya.
Kazi muda wote rafiki yangu.
Ndiyo.
Unaniudhi kweli.
Kwa nini?
mtushughulishi, kwani penzi letu bado
Ngoja nimekaa sana hapa.
Nivumilie tu.
bichi, lidumu tuishi, oh baby tuishi,
Sawa, ila kwa sababu nakupenda.
Nisamehe tu mpenzi wangu.
raha nazohisi ananishawishi,
Sawa,
Ila kuna kitu,
akinita switi.
Sema nini sasa? Mimi na shida mdogo wangu.
shida ipi tena?
Shida yangu yule sisteri wako pale.
Ah, Zai.
Marahaba. Yule yule mwanangu. Kuna siku nimemuona mtaani pale. Namna gani vipi nimuomba namba kanichomolea.
Ah, yupo ametoka nanili huko. Pia mtoto yule mtoto shangazi yupo. Kaja mara moja, si unajua tena. Mjini huko najua tena ndo turudi homo huko kwa force mazingira. Tunaendeshaje mazingira huko mjini?
Sasa unasikia? Mimi nataka niwe shemeji yako ananisaidiaje?
Shemeji?
Eh.
Ah.
Mwanangu mimi nimemuelewa kinoma.
Ah.
Mimi nataka niwe shemeji yako.
Hilo nalo kama ndio hivyo haina shida.
Haina shida nipangilia. Mimi mwisho wa siku nikimuita matusi matusi napata aibu mbele za watu.
Sasa sikiliza, kuhusu kumpangilia useme kupangilia na namba kakupa.
Namba hajanipa kanichomolea.
Mimi jua amekupa.
Anizingua. Ndio maana wewe ulipofika tu hapa nikasema msaada umeingia.
Sasa kuhusu hilo usiwe na shida kabisa. Mimi nitaforce, nitaenda kuongea naye leo. Leo hii nitaenda kuongea naye ila kesho nitakupa majibu. Ah.
Ndugu yangu nitashukuru sana.
Yeye, yani hiyo imeisha kabisa. Yaani kuwa na amani kabisa. Kwanza unataka kuwa shemeji?
Shemeji.
Haina shida hiyo.
Heshima izidi.
Haina shida hiyo ni script moja.
Vipi lakini maisha ya shule?
Mwanangu, shule tunapambana tu. Yaani bila kupambana.
Ndo jinsi ilivyo, yani kila sehemu ya maisha lazima upambane na changamoto kibao ninavyokuambia.
ila kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena hiki ndugu yangu?
Maana katika pita pita zangu nakutana na yule mkaka nilikwambia.
Unaniambia mkaka gani?
Amenitishia maisha, eti anang'ang'ania eti mimi anataka nioe.
Mkaka gani?
Kandesa.
Ndesa?
Ndiyo.
Sasa Ndesa wa kumuita kaka yule.
Nisamehe, ni mbaba.
Nani niambie? Alikuwa anakuambia nini?
Ameniambia huenda sione kesho yangu.
Ila sikia. Achana naye. Sawa?
Ndiyo.
Achana naye. Fanya kama hajakwambia chochote kile, sawa? Tuongee mambo yetu. Niambie.
Poa tu.
Nielekeze mpenzi wangu. Jana ulilala nani?
Jana nilala peke yangu.
Ulilala peke yako. Kweli.
Kweli.
Sikia mke wangu.
Kuanzia kesho, sawa?
Ndio.
Mimi nahitaji tuishi pamoja, sio tena kama hivi tuje kukutana shuleni kwa watoto kibao hivi. Mimi sihitaji tena hivi.
Kwa nini sasa bebe?
Mimi naona kukaa mbali na wewe sana, nahitaji uwepo wako.
Basi kama kwa
Kwa wazazi wako hatuna shida, nahitaji hata sasa hivi tutaenda.
Hamtushughulishi, kwani penzi letu bado bichi, lidumu tuishi, oh baby tuishi, raha nazohisi ananishawishi, akinita sweet.
Unajifanya unajua sana mafumbo, si ndio? Nitakuonesha.
Utajiju mdogo wangu, nimekukaribisha ila unazingua.
Mke wangu hapa naona mbao zimerudi hapa. Alafu hela yenyewe sioni vipi?
Mbao zimerudi ndio, lakini siku si nilikwambia kama mbao zimerudi hapa, ila si nimefanya matumizi mimi.
Ah.
Eh.
Kupitiwa, unajua wanaume si mambo mengi. Sasa hapa napiga hesabu zangu hapa.
Mm. Mm.
Kuna mpunga. Sasa nyumba hii tumalizie kuwezeka. Ana frame yetu ile hapa hivi. Kiangazi kitu tukimaliza kuwezeka hapa, tufungue biashara kidogo tupate mia mia.
Sawa mme wangu, mimi nimekuelewa. Ili naye nini? Maana nyumba inapigiwa mvua we mpaka inaota na ukungu.
Maana ukuta utapinda sasa.
Eh.
Ah, sawa.
Mimi nimekuelewa.
Ah, sawa. Ila kuna kitu kimoja tu nimekumbuka. Ah, nataka nisahau jambo la muhimu sana.
Mm.
Siku hizi mbona mwanangu Zai simuoni hapa?
Ah, mimi hata mimi sielewi vile vile, maana Zai mwenyewe alivyoondoka hapa hata mimi sielewi. Maana lakini nikimpigia simu yake hapatikani.
Ah, maana siku ile anaondoka aliniaga. Sasa tangu aniage naona tangu aende huko kwenye mizunguko yake hajarudi mpaka leo. Sasa sijajua kakutana na wahuni, maana nilimwambia mtaa huko na wahuni watoto hapo vishenzi washenzi hapa.
Ah, labda inawezekana mme wangu itakuwa amerudi alikotoka. Umeelewa?
Kwa hiyo atakuwa ametoroka.
Eh, itakuwa ametoroka. Mm. Maana si unajua watoto wenyewe saizi hawa, Mama Samia hawa.
Eh, wenyewe wanajiita watoto 2000 sijui.
Eh, watoto 2000.
Safi tu.
Mbona unaonekana umepoa sana mama watoto?
Unajua kule nyumbani tangu niondoke sasa.
Huwezi jua watoto wenyewe hawa, mme wangu.
Ah, ananiumiza kichwa sana hapa. Kila nikikaa nikiwaza hapa, jibu sijapata.
Au labda jaribu kwanza kupiga simu labda kwa shangazi yake.
Simu bwana nimewatafuta wote kule hawapatikani. Yeye mwenyewe kwenye simu hapatikani. Ila sio mbaya. Nitafanya upelelezi wangu kwanza juu chini hapa. Nitafanyia kazi kwanza. Ila hapa sasa niweke kwanza maji ya kuoga nikaoge hapa. Nifanye mambo mengine hapa.
Sawa mme wangu, nimekuelewa.
Yaani si unajua nimeondoka nyumbani saizi na karibia wiki.
Kuhusu hilo mama watoto, kuhusu hilo ondoa shaka. Leo na imani utarudi nyumbani, utaenda kuwaona wazazi.
Haya, sawa.
Kuwa kidogo unachangamka changamka unavyokaa hivi, mimi bwana na mwenyewe ananitia mashaka.
Wala usijali.
Sawa, twende bwana.